Research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu, Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yaani hilo swali haliko kwenye facts.
Naenda kwenye swali langu sasa.
Ama anaongea uongo jamani?
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu, Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujai kukuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunakuona wewe na D-Voice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukiball na Mbosso, hatuwaoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, D-Voice, yes,
Kama nani? Mimi na Lava Lava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.
sio sana.
Sasa kwa nini uulize hilo?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where kukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kakangu. One of the best songs. Sijui umenielewa. For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother. And there's nothing kama hiko. Kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama lako kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blogger walivyokuwa wambea, hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja, tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka, hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Gadizo, natokea Global TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments zilikuwepo.
Yeah. Why?
Natamani kupata mtazamo wako kuhusiana na unaamini nini kwamba ukipata ujauzito still wewe ni msanii, kuna chochote kinaweza kikawa kinapungua, kwa sababu tumeona pia record label kama Roc Nation imefanya hivyo kwa msanii kutoka Nigeria. Kuna hizo tetesi kwamba hatakiwi kupata ujauzito au kuonekana na kwenye mahusiano ya aina yoyote. Natamani kupata take yako kuhusiana na hili.
So hapo swali ni kwamba watu walivyomwambia Nandy, do I think it's sahihi ama sio, ama what is the question?
Nachotamani kufahamu kwamba unaamini kwamba ukipata mtoto yeah.
Kwa msanii wa kike akipata mtoto anakuwa hafit kwenye nafasi. So I will mention a couple people including my mom. Mamangu mimi, tusikilizane kidogo samahani. Mamangu mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wame stand out kwenye taarabu akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K. Sisi wote tushazaliwa. So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza kumaintain status. Sasa hivi ni rapper wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujuggle yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mi sijai kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujai kusikia au kuna mtu yote ashai kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti Kuzaa kunarudisha nyuma, au sijui Ira amepewa hiyo mkataba. Kwanza kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kama internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata havipo. So yeah, that's what I feel. Thank you.
Okay, swali la mwisho hapa Zuchu.
Yeah, maswali yanatosha.
Okay, asanteni sana. Thank you so much. I want Mr. Hadi kumalizia.
Yeah. Yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer. Yani she is a very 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 good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal, yani mpaka mimi mwenyewe nikasema da, sawa basi.
Umechoka.
Lakini yule dada amefanikisha kwa 60% hii deal kufanyika. Kwa hiyo nadhani hizo sijui ni sababu nzuri nimekupa. Cha kwanza pesa. Na hiyo hatucheki hiyo. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mungu. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio? Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye yule mtoto. Au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So yeah.
Okay,
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwepo Marioo, Nandy na mumewe, walikuwa na session kwenye studio zingine zingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusindikiza tu, kukaba penalty. So kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupatagi siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwepo ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very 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 perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process na I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu akibariki itakuja, kwa sababu mazungumzo hayo kati mimi na yeye yapo. Yeah.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza the way ambavyo unavyobehave kwenye muziki wako, lakini pia unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Na kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Paten ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa tunaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa ameyatoa alikukosea sana. Sasa mimi nilikuwa nataka nisikie comment yako kwa sababu muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight. Kwanza huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona. Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview watu wanaoizungumzia. Na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Paten ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Baba Levo kasema usije ukalichukulia personal. Nikamwambia ndo maarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake.
We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are gone big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Aya, hilo la ujauzito tayari nishalijibu. I think lile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtoa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na mume wangu.
Kuna ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna ukweli hapo?
Nalala naye kila siku naamka naye.
Naitwa Isaac Matogolo kutoka Chazi Media na maswali mawili kwako wewe Zuchu. Swali langu la kwanza ni nikupongeze kwanza kwa project yako mpya ya Amanda.
Thank you.
Kumekuwa na comment nyingi sana na nahitaji kufahamu, je, katika maisha halisia sasa ambayo sio ya kutafuta content,
Yeah. Tusikilizane jamani, mwenzetu anauliza swali.
kuna maamanda wengi waga wanapiga simu kwa mume wako na waga unaihandle vipi? Na swali langu la pili ni nilikuwa nikisikia, unajua Zuchu ukicomment kidogo anakublock. Sasa juzi nikaona Insta story umeandika kwamba wewe ni queen wa blocks.
I'm the queen of blocks. I am. I am.
Huoni kama maybe kuna watu wana comment kwa kutaka maybe wajibu na wewe una block? Shida ni nini?
Okay.
Kwa nini unapenda kublock watu?
Okay, hiyo ya kwanza ya kwamba maamanda wanapiga simu, apige, kusema za ukweli, I do not concern myself with things that haven't been shown to me. Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii, simu ya mume wangu ni yake. Sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni kwenye utu uzima wangu, sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. And I don't know kama anapigiwa na Maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from far away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa? Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Eti. Sasa nakusaidia, mimi ile naona kama kapumzike bwana. Kwa yani I don't care, I am the queen of block, I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu kucomment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bando ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Yeah, thank you.
Hongera sana Zuchu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, sauti dume ya mwanaume. Nimependa leo kukuona hapo mbele. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, lakini pia hongera kwa mziki mzuri ambao unaufikisha kwenye masikio yetu.
Asante. Asante.
Swali langu ni kwamba kabla ukuingia kwenye ndoa na sasa hivi uko kwenye ndoa, ni vitu gani ambavyo huvifanyi ulikuwa unavifanya mwanzo, sasa hivi lazima muheshimu mume wako? Lakini pia swali langu la pili, African Star, nywele zao hizi ni nywele gani ambayo ukiisuka Diamondplatnumz akikuona tunasema wow?
Okay, kwanza mume wangu he's a fan of braids. Anapenda nikisuka hivi, nywele za hivi, yani za kusuka suka hivi. So I do know kama hii style I know itamvutia sana. Just bad thing ni kwamba tu yuko mbali kwa. So you know I have to hii makeup na nini sifuti mpaka aone hivi vitu kwenye video call. So yeye he's a fan of braids. So I know hii kusuka suka ndo yani ndo vitu vyake. Mawigi nini nikivaa, huo mwigi wa nini? Suka zile nywele zako. Unajua yani he likes that. So I'm glad that he likes it. And kuhusu transition ya ndoa, to be honest bana, sidhani kama nimequalify kukaa hapa kuanza kusema utofauti wa mahusiano ya kawaida na ndoa. I think kuna watu sahihi wanafaa zaidi kunifundisha hata mimi nikakaa nikasikiliza. To me, mwanaume alionioa ni mwanaume ninayemjua, sio mpya kwake. So maisha yetu hayajabadilika, bado ni rafiki yangu, bado ni mpenzi wangu. Kwa tuko vile vile tu. Tuko vile vile.
Yaani hakuna kilichobadilika zaidi tu kwamba sasa hivi tuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Hicho tu. Yeah.
Amina. Kwa nyakati nyingine pia nashukuru TZD.
Ili la mwisho, Kim.
Nikimaliza inabidi chance kidogo naye kwa heshima yake apate kitu kidogo. Mimi nataka tuje kwenye project ya Amanda.
Okay.
Kwanza Zuchu ulifuta kila kitu kwenye Instagram yako. Ikaanza Amanda ambayo ulikuwa kama unamshutumu Platnumz. Lakini baadaye ikaja project, of course tunasifia kwa sababu ni attention kubwa ilitengenezeka. Ulisema ni sound mpya ambayo tunatoka tena kitanzania tunaenda kimbele ambako wewe umeliwaza hilo soko, na of course mbio za Grammy ni kwa mfumo huo. Wengi baadhi ya mashabiki wako wakawa 50-50, baadhi wakawa wanasema Zuchu hii ni kitu kizuri Wengine wakawa wanasema Zuchu bwana, sisi tumekuzoea vitu vingine.
Au kibaya.
Hebu zungumza na mashabiki hao kwa uelewa, lakini pia pengine Zuchu umefocus kipi zaidi mpaka pia ulipost nakumbuka kuhusiana na swala la Rema, mgongano wa idea na nini. Tufunue kidogo akili hapa Zuchu, tuwe rahisi na sisi watu wa media kuambia bwana Zuchu amelenga Grammy 2026.
Kwanza Rema wimbo nilioongelea sio huo, ni wimbo upo ndani bado haujatoka. Na huwezi amini huo wimbo umefanana naye, umefanana na Kelebu Kelebu Kelebu, lakini tumeurecord muda mrefu kabla ya hata Kelebu kutoka. So when the song came out ya Rema, I was surprised kwa sababu si wimbo wetu, ni singeli inspired song. Yani beat imetengenezwa na Gudi na ni tempo za singeli. So we were like, "Hey, what happened?" So, but tukasema tu, "Ah, you know what? That means tunafikiria vitu sahihi kwa sababu watu kama kina Rema soko lao liko mbele zaidi. Kama tunaweza kugongana ki-idea na watu kama wao, basi ni kitu cha kumshukuru Mungu." Na kwenye swala la Amanda, to be honest, mimi nimekuwa msanii ambaye niko very versatile toka mwanzo. Na kuchambwa na kwamba watu kuchukulia kwamba hiki ni kitu kibaya si mara ya kwanza. Mimi nimeachia Honey, nili face a lot of backlash. Mimi ndo msanii wa kwanza tuseme ambaye toka natolewa mimi hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukanwa nikaambiwa naimba taarabu. Hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kama Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu. Kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long, I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote tunaachia wimbo Ijumaa kutokana na playlist tofauti tofauti. Na wimbo wangu mimi ulitakiwa utoke tarehe 7, kesho, ulitakiwa utoke kesho. Kwa bahati mbaya timu ya Ziki hawakuushusha kwa sababu tulikuwa tunataka kupisha mambo ya campaign. So that day ambao mimi nimeuachia ule wimbo, kwanza one of the things that I was sure kwamba wimbo ni mkali, kwa sababu mimi nimezungukwa na A-list artists ambao kama wimbo ni mbaya definitely usingetoka wala usingegusa daylight. Kwa hiyo wimbo ni mkali na tulijihakikishia kwamba hii sound ni sound ambayo ina fusion ambayo dunia, mtu yoyote kutoka kokote anaweza akaielewa. Leo nilikuwa nimekaa na rafiki yangu ananiambia, unajua mimi umeimba Kiingereza mule, umeimba maneno kama matatu tu ya Kiswahili. Sikutegemea kama watu wataimba, lakini sasa hivi tunaona challenge za Watanzania zinatoka, wanaimba neno kwa neno. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? I just chose the right words, I chose the right beat, and I chose ujumbe sahihi. That's why we see the song ina cause controversy, watu wanaiongelea. So mimi sikatishwi tamaa na negative comments kwa sababu nishavuka hiyo safari ya kukata tamaa kwa negative comments.
Nimeanza na Honey, watu walikuwa wanaiona nyimbo gani hii makelele, but right now Honey remains a banger katika nyimbo zangu ambazo zinakimbia sana kwa viewers. Sasa hivi it's almost 75 million Honey. Inaenda kukimbilia kuingia 100 million. And my brother, I will tell you this. Kufika viewers milioni 70 au 50 sio mchezo kama unavyodhania wewe. Sio kabisa kabisa, especially kwa msanii wa kike. So I do know that versatility yangu kuna wengine itawashangaza. Kuna mwingine wimbo akiusikia mara moja, hata mimi kuna wimbo wa msanii nausikia mara moja, sasa wimbo gani? Nikiusikia mara mbili mara tatu nasema this song is nice. So mabadiliko siku zote yanakuja na mishangao, which kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Na ukiona vile nimewajibu, sijibu kwa sababu najali kaka, sijali. I really trust in my talent. Naamini kwenye uandishi wangu, naamini kwenye watu walionizunguka. Kwa hiyo naongea vile ili kuendeleza mijadala kwamba this is it na sibadilishi. You want Zuchu aloimba Sukari, Sukari ipo YouTube, iko kwenye platform zote. Go back and enjoy it. Unamtaka Zuchu anayeimba wa kulialia, nimechoka, ipo hadi kwenye EP album yangu iliyotoka. Go back and enjoy it. But today nimerelease Amanda, I will promote Amanda and I trust it to take me to my new transition. So kujibu swali lako, negative comments, I want them. Positive comments, I want them. You know? And I really do not care who thinks I'm failing. I know that I'm winning.